Unapowasili katika eneo la Kithyoko, utulivu umeshamiri na shughuli za kawaida zinaendelea. Lakini kumbukumbu za kichinjio kikuu cha punda cha Fujai Machakos Trading ambacho kiliendesha shughuli ya uchinjaji wa punda miaka iliyopita zingali akilini mwa wenyeji na kuongeza hofu ya kufunguliwa kwa kichinjio cha punda eneo hilo.
Punda atumiwe vizuri.
Wengi wa wakazi wakielezea masaibu ya kupotea kwa punda wao na hata wanyama wengine wa nyumbani. Maisha ya wanao pia yakiwa hatarini kutokana na uchafu na harufu mbaya ambayo inaenea kijiji kizima shughuli za uchinjaji zilipoendelea hapa.
Na watoto wetu wakienda shule kulikuwa na shida juu huko ilikuwa inachinjiwa, kulikuwa karibu na, ilikuwa na harufu mbaya, ilikuwa inatu affect kwa harufu, hatungetembea ama tukae nyumbani vizuri.
Zaidi ya kilomita 5 kutoka palipo kichinjio hiki ni kijiji cha Ngomola ambacho pia kiliathirika haswa na harufu kama anavyoeleza Zipora.
So mavitu za punda ikichinjwa palikuwa pananuka vibaya, alafu ikawa hizo maharufu na hizo mainzi ambazo zinashikashika zikishikia watu chakula ama hii harufu ikiingia watu inaleta magonjwa.
Katika uamuzi wa mahakama mwaka wa 2021 wa kuhalalisha uchinjaji wa punda, masharti kadhaa yaliwekwa ili kuwa kinga kwa wafugaji kutokana na kutowekwa kwa mifugo wao haswa punda. David Waweru ni msimamizi wa matibabu ya wanyama katika kaunti ya Machakos na anahoji kuwa jamii hujivunia wanyama hawa pakubwa. Iwapo vichinjio vitafunguliwa basi huenda wakazi wakataabika.
Mali iko umbwa saa hii, hata kuku yote walikufa wakati hiyo. Wanachinjia chini kwa sababu punda wamekufa, wanachimbia chini kwa mchanga yao. Katika security yetu baada ya miaka 2 wakati punda ilisimamishwa kuchinja, siku hizi tunaona mabadiliko, hakuna magonjwa, hakuna wizi inaendelea kila mahali, wizi imekoma kabisa, na hata ile punda ilibaki siku hizi wako safe kwa sababu hakuna mahali inaenda.
Na wakati
Ripoti za mashirika mbalimbali ya kutetea haki za wanyama zikiashiria kuwa kufikia mwaka wa 2024 huenda punda wote nchini watakuwa wamechinjwa kutokana na mahitaji makubwa ya nyama ya punda na ngozi katika mataifa ya China na pia kuongezeka kwa bei ya punda. Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.